Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo imetufikia hivi punde siku hii ya leo ni kufuatia kwa jambo ambalo limemkuta huyu hapa, si mwingine bali ni moja kati ya makomedian maarufu kabisa hapa Tanzania, na huyu hapa bwana si mwingine bali ni Eliudi. Eliudi bwana limemkuta jambo ambalo kiukweli ni jambo ambalo kwa mtu yoyote yule ambaye anamiliki gari ni kama nightmare kwake, yani ni kitu ambacho hutamani uamke ukutane nacho. So hicho ndo kitu ambacho kimemkuta Eliudi. Eliudi bwana ni mmiliki, ni comedian maarufu kama tunavyomfahamu kupitia kipindi cha Cheka Tu, lakini pia vile vile kutokana na comedy ambayo ameifanya imempatia mafanikio mengi sana, amepata social media platform kubwa, lakini pia vile vile ni kwamba Eliudi bwana amekuwa ana uwezo wa kufanya mambo mengine mengi sana kupitia mitandao yake ya kijamii kwa sababu amepata endorsement deals na vitu vingine kama hivyo. So kutokana na hizo shughuli zote ambazo anazifanya pamoja na pia vile vile ni mwigizaji kabisa katika baadhi ya tamthilia hapa Tanzania. So kutokana na hizo shughuli zote ni kwamba anapata kipato. Sasa kipato ambacho anakipata bwana, akiwa kama kijana aliamua Eliudi kuchukua usafiri na anamiliki Toyota Premio. Sasa leo asubuhi bwana ni kwamba ameamka amekutana na jambo ambalo kidogo bwana linasikitisha kwa kijana. Na ukizingatia kwamba leo Dar es Salaam mvua kidogo zilikuwa zinanyesha asubuhi, naona basi nadhani wezi nao pia wakaamua kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kufanya hiki ambacho wamekifanya kwa kijana huyu Eliudi. So ni kwamba bwana wezi wamekwenda kuiba na hawajaiba gari yote kwa sababu ukiiba gari bwana kidogo inakuwa ni issue, lakini bwana hawa wezi wameiba baadhi ya vitu muhimu katika gari ya Eliudi Toyota Premio namba D. So wezi hawa bwana wamevunja kioo cha nyuma. Umeona bwana, walipovunja kioo cha nyuma bwana wakafungua mlango. Mule ndani kulikuwa kuna suti, kuna vyeti, kuna vitambulisho, kuna dokumenti nyingine za muhimu muhimu, nazo pia wameiba, kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu. Yani kwa nini sasa wameiba vitu hivyo vya vitu personal vya Eliudi, havitowasaidia kitu chochote, lakini ndio hivyo wameiba. Lakini pia vile vile wakafungua pia upande wa nyuma kwenye buti wakaiba vitu vingine ambavyo walivikuta mule. Lakini pia vile vile hawawezi bwana wakaiba taa za mbele na taa za nyuma. Lakini pia vile vile wamekuja wakaiba, wakafungua mpaka bonnet pale mbele, wakachomoa plug na vitu vingine vya hapa na pale, wakaiba side mirror. Yani wameiba vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikauzika chap chap. Kwa hiyo kwa kifupi bwana, hawa ni vibaka ambao wameamua kwenda katika nyumbani kwa Eliudi na kuiba kwenye gari yake hiyo aina ya Premio. Kwa hiyo Premio ya Eliudi bwana, watu wamepita na hivyo vitu, na ni kitu ambacho kiukweli kimemsononesha sana, lakini pia vile vile kinasononesha kwa ukweli. Lazima tuseme tu ukweli ni kwamba hili ni jambo ambalo linasononesha na tumempa pole sana huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Eliudi alivyowapa watu habari ya jambo ambalo limemkuta, kuna watu wamebaki hawajui wafanyeje, wampe pole au wacheke, kwa sababu alikuwa kama vile anatania hivi the way ambavyo alivyokuwa anaelezea situation ambayo imemkuta. Nataka hapo umsikilize mwenyewe Eliudi kitu ambacho alichokizungumza baada ya kuibiwa, alafu tuangalie pia baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali, watu ambao wanafanya nao kazi wakina MC Garabi na watu wengine kibao maarufu ambao wamekuja kucomment hapa katika page ya Eliudi baada ya kuweka hizi habari za kwamba ameibiwa katika gari yake nyumbani kwake. Maana amepost hiyo video alafu akaandika kwamba hapa chini katika caption akasema kwamba bwana, mkiviona huko mjue ni vya wizi jamani, ila Makongo. Eliudi anakaa Makongo juu Dar es Salaam. So msikilize hapa Eliudi then tuangalie maoni.
Haya jamani, sawa. Shetani wakati mwingine tena ametutumia watu waturudishe nyuma. Ona, naamka asubuhi na nimerudi jana usiku, yani saa 7, saa 8. Gari imefanywa hivi kweli? Kweli hivi. Yani acha hivi. Sasa kama mnaona, yani dawa ya kutustopisha ni kuwa mtutoe uhai. Sasa mkiwa mnaiba hivi vidude, alafu ndo Madia akasema watu wasiue waizi. Haya ni wazazi wa watu, ni walezi. Haya walezi hao sasa wa watu hivi hivi wameiba humu kila kitu, wameacha tu script, maskini ya Mungu. Afu kilicho niuma, wamebeba suti yangu ya njano. Yani wamebeba begi zima la nguo, viatu nilikuwa nimeweka humu maskini, jana nimerudi. Ona, wameiba kila kitu, wameacha tu hii mabegi yote ya nguo, maskini ya Mungu. Ni tena mimi unajua sishushagi vitu, nguo hizi, hii suruali wameacha hii tu, wamebeba suti yangu ile ya njano. Sasa unaiba suti ile ya njano inafahamika na kila mtu. Ona mmefanya hivi, au sio? Sawa. Basi acheni vikawasaidie hivyo vitu. Hivi kweli sasa. Ndio yani hivi. Hivi maskini ya Mungu hivi. Tujitutumue tuseme tu nani.
Kidogo na sisi tukae tutembee kama nyinyi. Haya. Kesho na kesho kutwa. Ona maskini. Huku ndo, ona, yani kweli hivi. Hivi. Hivi kweli hivi. Sasa wameiba hizi ndo koili wanaita. Hivi. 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 Sawa, wameacha na huu mto wao. Ona. Hivi. Hivi. Sawa bwana. Haya. Sawa. Nashukuru. Asanteni sana. Mungu awabariki, awaongeze kazi za mikono yenu zibarikiwe vijana wenzetu. Basi ndio njia mlioichagua nyinyi. Sasa unakuja kuiba vitu ambavyo hivyo wameiba wallet, mmebeba vitambulisho. Kwa hiyo tusisafiri tena. Sio? Mmeiba vitambulisho, mmebeba bima ya afya, kadi za benki, za nini sasa wewe? Sawa? Za nini? Unaenda kutupa, unapoteza. Yaani hayo ni maisha ya watu hayo. Yaani sisi wengine tunaishi ndio vitu tunavyovitegemea. Mmebeba nguo zangu za kazi, mmebeba maiki, mmeiba. Da! Ila kweli dunia hii. Ndio maana tunasemaga yani shetani anahangaika. Haya sawa. Mkumbukage mkiuza sasa mtume hela na nyumbani Mbeya kule muwatumie na wazee wangu kwamba tumeuza sasa muwatumie, muwahudumie nyie. Sisi sasa tuanze kuhangaika tena na gari hili. Life is so complicated.
Yeah, so ukimsikiliza vizuri Eliudi kwa namna moja au nyingine itakugusa. Japokuwa ni comedian, lakini kwa hiki kitu ambacho kimemtokea ukimsikiliza vizuri, una hata wakati amegeuza kamera, wakati anaonekana yeye, unaona kabisa jinsi gani ambavyo ana feel pain. Unajua bwana, hapo ukipiga mahesabu ya haraka haraka hizo site mila bei nadhani tunazijua. Yani hapo lazima site mila kio kidogo cha pale nyuma, taa mbili, taa laki tatu na kuendelea, laki mbili na nusu au laki tatu kuendelea. Kwa hiyo sasa wamechukua zote nne. Unaelewa kabisa kwamba mpaka hapo ni milioni. Umeona? Kwa hiyo sio jambo dogo, yani jamaa amelizwa. Amelizwa. Lakini pia vile vile kuna issue ya kuanza kuhangaikia vitambulisho, bima na nini, kwenda kutoa taarifa polisi kwa ajili ya kwenda kutengeneza kadi nyingine za benki. Umeona? Kwa hiyo ni mambo mengi sana. Jamaa amerudi nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamrudisha nyuma kwa hata miezi miwili hivi kwa namna moja au nyingine. So it is what it is. So hapa bwana kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Idris Sultani hapa amekuja amecomment anasema kwamba wezi hawa ni wananchi wenye njaa ila hawajui tu pakupatia chakula. Tunawasaidia kwa kuwaweka ndani ili wapate msosi wa bure. Wakiendelea kusaidia nchi kama kulima na kadhalika. Pole sana kaka. Huyu hapa mkandamizaji Masanja amekuja amecomment amesema kwamba bwana mrudishe suti ya njano kwa kweli. Ameandika hivyo. Ndaro amekuja amecomment amesema tu kwamba bwana pole. Du, pole mzee. Mwaisa Mtumbadi ameandika kwamba bwana sio unyama. Kwa mtu hapa anaitwa MC Garabi ameandika kwamba bwana yani hapo unaongea kwa majonzi toka moyoni lakini naona unanichekesha. Sijui kwa nini. Pole sana Mwaisa. Kwa mtu huyo ni MC Garabi. Lakini ukiachana na Garabi kuna mtu hapa anaitwa Clinton. Huyu ni muuzaji wa accessories za magari. Ameandika huyu ni Clinton. Nilitaka nimuite Babu Clinton lakini okay, huyu ni Clinton. Ameandika kwamba ndugu yangu hukurudi tena Eliudi. Ukikaa sawa njoo tupige security system. Itakupa ulinzi wa gari yako shemeji. Ameandika hivyo Clinton. Dr. Toyota amesema kwamba pole sana kaka. Kunyumba kwa bahati mbaya sisi ndio tumekufungua alarm ila king'ora kimelia sana. Sisi ndio tumekufungia alarm ila king'ora kimelia sana sababu ulikuwa umechoka Mwaisa na feni inakupepea. Ulilala fofofo huku shtuka mpaka wakakata waya na kudisconnect kwenye betri na wakatenda hayo yaliyoyatenda. Pia muone mtu fulani kwa ajili ya insurance. Okay. Kwa mtu asema bwana du pole sana. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana dai, bwana pokea, pole sana kaka. So in short ni kwamba watu wengi sana ambao ni maarufu wamekuja kumpa pole Eliudi kwa kitu ambacho kimemkuta. So ukiwa kama mdau na wewe pia una kipi cha kusema kuhusiana na hii? Je, issue kama hii imesha kukukuta, labda situation kama hii ya umelala unakuja kutoka unakuta site mila taa watu wamengofoa na nini wamebounce navyo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.